Afu jamaa alipenda kutuacha ule mzungu na sehemu ambayo ya boda ambao watu wanapita kiwalali ni sio mbali, ambao watu wa boda wanatuona. Na pale kumbuka kuna nini? Kuna walinzi maalum, kuna wanajeshi wanalinda. Yaani kwa sababu hizo sehemu watu wasifanye wasiruke, unajua ile. Kwa wanajeshi wakatuona bwana.
Wale wanajeshi wakawaona.
Na wameshaambia upande wa Mozambiki.
Wanaotembea tembea ni wakina nani?
Wale kina nani? Sasa wafanyaje? Wakatusimamisha tusimame.
Wajeda wao.
Wewe wanajeshi. Kwa kusimamisha tusimame. Rafiki yangu akasema wale bwana wanajeshi. Tafanyaje? Nikamwambia basi tukimbie. Kumbuka sisi tuna njaa siku mbili. Hatukula. Kwa hiyo wanajeshi wale walivyokuja sasa ili watusimamishe, sisi kafanya tukakimbia. Wale wanajeshi wakapiga bunduki juu. Wale kama sisi tusimama, akapiga ile bunduki ya kwanza, simameni. Sisi hatujasimama. Mwenzangu ananiambia mwanangu dogo, mimi nishachoka, na ananiambia tunakimbia. Ama mimi nishachoka, mimi nasimama.
Sababu hapo mna njaa siku mbili na bado mnakimbia.
Tuna njaa siku mbili. Yaani tunakimbia afu tuna kiu ya maji.
Maji.
Kwa yule mwanajeshi alipofika pale, yule akanikamata katika jaketi.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Unatoka na begi la nguo hapa nyumbani kwenda South Africa, lakini unashangaa mpaka unafika kule nguo zote zimeisha.
Ya, unatoka nyumbani na nguo, begi limejaa, lakini njiani unafanyaje? Unajipooza sababu una kitu, unajua? Kwa sababu ujipoze tu ili maisha mengine nini ujivute na safari. Kwa hiyo unajikuta begi limeisha na nguo na safari hujafika vile vile. Unaona bwana, kwa mwisho picha unakwenda sasa kwa njia ya msaada sasa. Sio kwa njia ya pesa tena. Yaani kwa njia ya msaada bwana, kuna gari bwana, naomba unisaidie na tunafika sehemu fulani, naomba nisaidie. Sema tunashukuru Mwenyezi Mungu sisi hapa. Ina maana tukapata pale gari, gari karibika, tukakaa siku mbili, gari ikaja kafanyaje? Ikaja kapona. Kupona, lakini kumbuka hapo ile siku unajua tumekaa sana njiani. Sababu kipindi kile unajua unakaa njiani hata mwezi ujue, hata miezi miwili. Watu wamesafiri mpaka miezi 6 unajua hajafika South Africa. Kwa njia ya zamani Miezi 6.
Miezi 6.
Sio sasa hivi, sasa mtu anakuja anafika siku 4, siku 3 kafika. Zamani kwa watu wanapata vyama. Watu wanatubu kweli, unajua? Kwa mwisho wa picha tulikaa pale siku 3 tukapata gari tena pale, gari kapona, alipopona pale tukaenda wapi? Tukaingia Maputo. Ambao ndio mji mkuu wa Msumbiji. Kufika Maputo pale tukapanda pale kuna kiboti ambao cha kuvuka ng'ambo. Ambao ile ng'ambo unapovuka unaingia ndio ile wanaita Salamanga. Upande wa pili pale Salamanga, ambao kwenye kiboti pale. Kufika pale sasa viboti vile tukapanda wawili wawili. Kundi langu mimi hapa ambao mtu mbili mimi hapa. Mwenzangu yule kupotepo naye akakamatwa. Afu ile kundi ambalo la kwanza wale nao wakakamatwa. Kundi langu mimi hapa akamatwa mwenzangu huyu mmoja. Mimi alonifanya anisaidie ni mtoto ambao kulikuwa na mama wa Mozambiki. Mwanae yule alifanya kunisaidia. Mwanae yule akananilia.
Okay.
Kunilia yule mama akanaongea Kimozambiki. Kwa hivyo anapoongea Kimozambiki, yule mama anazidi kuongea na mimi, mimi akujua kama sijui nini, sijui lugha ya Kimozambiki. Yule mama anazidi kuongea, mimi simuelewi, sema yule mtoto wake ananilia, afu nipo naye mimi. Kwa hiyo mtoto mimi ndo alinisaidia. Kwa hiyo sasa tunafika pale na pantoni na tunasimama lile. Yule mama yule anazidi kuongea Kimozambiki. Kwa hiyo mapolisi wakaja, yule mimi Mozambiki, sababu nipo na mtoto. Kwa hiyo tukaingia pale kuna bahari pale tunapoishia na pantoni, kuna nini pale, kuna bahari. Kwa hiyo mama alikuwa kuna baharini kwa siku ya weekend. Alikuwa kuna kuona nini? Kuspend. Kwa hiyo yule bibi mkubwa akona kuspend, kwa mimi yule bibi mkubwa nikanamfuata yule bibi mkuu kwa sababu nishaona yule mwenzangu kashakamata na nani? Hata anafika tu pale. Akaambiwa tu document, mwisho picha wale wakaanza kumsacha, wakampiga, wakamkamata, wakamtia pingu, wakamweka kwa wasubiri watu wengi. Kwa mimi katika watu wote mimi nilifanyaje? Ndio nikapona, sijakamatwa. Kwa hiyo mwisho wa picha sasa ni mimi South Africa sipajui. Sasa mida ilikuwa ishakwenda ujue. Kwa hiyo nikasema hapa itakuwaje? Wenzangu washakamatwa. Naona wenzangu wote wamekamatwa wale na waona. Kwa hiyo uvuka pale ile bi mkubwa akananiuliza unakwenda wapi? Lakini sasa mimi unajua kwa sometimes kuna hata lugha hujui, kuna vitu vile kama unahisi yani kwamba bibi mkubwa atakuwa anahisi kitu, nahisi kama atakuwa ananiambia kitu fulani hapo kwa hujui, unajua?
Ishara ya
Ehe. Kwa hiyo bibi mkubwa akaniambia, mimi nikawa si yani najua ananiambia kitu fulani, unaona kama nakwenda wapi, lakini sijui sina kumjibu. Mimi nikakata na hapa itakuwaje? Mwisho wa picha naona wale jamaa wale ndugu zangu ambao niko kutoka na Tanzania, kama kuna sehemu wanaongoza na polisi.
wanaongozwa.
Wanaongozwa, kuna sehemu wanapelekwa.
Sasa mwisho wa picha katika kuangalia angalia wale wapo kwa juu, mimi kwa chini. Kwa mimi sasa nikaenda ufuko kwa ufuko la bahari ule. Ili niangalie jamaa hapo yuko wapi. Sasa pale ile sehemu na kituo chake kipo kwa juu kama kilimani fulani hivyo, kituo chao cha polisi. Naona jamaa wameingizwa pale. Moja pale wamekaa, wamekaa, wamekaa. Mmoja kwa chuo jamaa giza ishaingia tayari. Ilikuwa mishale kama saa moja moja nadhani. Usiku afu mama ikashaondoka. Kama pale baharini watu wapo, baadhi ya watu, lakini mimi sipo tena na pale mama kutoka mimi nilikuwa naangalia jinsi gani naona ndugu zangu, maisha mengine yaendelee, maisha mengine yaendelee.
Kwa yule mama ukawa humjibu kabisa.
Mama nikasimjibu kutokana na anachoongea nilikuwa sikifahamu. Maisha ni kwa mimi nikasi kama bubu yani. Kwa mimi nikawa na njaa. Afu mimi hapa hela sina. Ila ndio wanazoea baba safari kipindi kile baba safari sometime walikuwa wanataka ulicho nacho ili mawili. Kuna wengine wanakuchekecha. Yaani wewe umempa pesa, ana kifika pale nani pale Msumbiji watu kibao jua wanashaachwa na baba safari. Yani wewe una hela umemgea, ukifika sema kama unanunua sigafa anakuwa kwa sababu hela yenyewe ni ndogo. Kwa watu wawili hamwezi kufika. Kwa cha msingi maji sogezea kwa hela binafsi. Kwa ndio vile kwa hela binafsi ile mtu anaondoka na kuacha. Kwa mwisho wa picha unafanyaje? Unabaki unataabika tena Mozambiki, tena Mozambiki. Kwa hiyo mpaka atokee mtu mwingine sasa, ama mwenye pesa ndio akuvute. Kwa hiyo anapokuvuta wewe usifikiri anakuvuta mpaka South Africa, hapana. Anakuvuta mpaka anapoona bwana mimi hapa nimeshindwa na kuwa anakuaga mwanangu bwana mimi hapa hela imefanyaje?
Anakubwaga.
Imenikata. Kwa hiyo unafanyaje? Anakuacha. Kwa hiyo unapokuacha bila sana ujiongeze. Na kujiongeza kwenye hakuna msaada, bidi ukae kama kuna kazi mbili mitatu ufanye, lakini hakuna kazi kipindi kile, hakuna kazi hizo. Kwa sababu Mozambiki utapiga kazi utapata nini? Utapata pesa nyingi? Hapana. Kwa pesa ni ya kufanya kusaidiwa, ndio maana ufike. Unakutana nao kuta watu wengine njiani, mtu miezi 6 hajafika, miezi 4 hajafika, kutoka na ile imemwishia na ana jinsi ya kufanya kufika.
Sawa, turudi sasa, wale jamaa wametoka polisi saa 1 usiku.
Kwa hiyo jamaa kutoka polisi saa 1 usiku tukakutana. Wakati dogo uliko wapi? Sababu katika wote mimi nilikuwa kama naonekana kama ndo mdogo.
Ah, Yangi.
Kwa hiyo dogo uliko wapi? Baba mimi niko kule chini baharini. Vipi lakini shwari? Ama polisi walikuzingua? Mimi hakuna polisi walionizingua. Poa twenze tu, twenze tuni. Sasa lakini hapa magari ya kwenda pale sasa pale tulipokuwa pale magari ambayo ya kwenda wapi? Ya kwenda boda.
Boda sasa.
Yani boda kati ya ni Mozambiki na South Africa.
Okay.
Ambao pakifika pale ambao boda yao ambao ani pale ndo kati ya boda, sijui boda inaitwa vipi, lakini pale ukitoka pale unaenda unaingia Manguzi.
Hapo sasa mko Maputo sasa, mji mkuu wa Mozambiki.
Ndipo mji mkuu wa Mozambiki. Kwa sasa akasema sasa saizi magari hatuna, magari hakuna. Kwa kama magari hakuna, inabidi tujaribu kutembea miguu. Tuangalie tutafikia wapi. Huku gari inopita tunasimamisha. Tukatembea, tukatembea, tukatembea. Sasa ikafika muda kama saa 3 usiku, tukasema jamani, sasa ishakuwa usiku. Inabidi tunafanyaje? Inabidi tufanye mpango, tuombe msaada nini? Msaada sehemu ya nini? Wa kulala. Tukaenda kuomba sehemu tena ya kulala. Tukafika sehemu, mama akasema jamani, mimi sehemu ya kulala mimi yani sina. Sema laleni nje. Katika nyumba yangu laleni kwa nje yani.
Laleni hapo.
Yani laleni. Kwa sisi pale tukalala. Kulala lakini mwisho pia kumbe hela tukupata sisi hapa ni ndogo. Kwa hiyo inabidi tujisogeze. Ile sehemu kidogo ambayo tunatembea kidogo ina usalama. Sema mbele sasa ambao kule ambao tulihitaji tupate gari. Yani kule usalama wake ni mdogo. Kule tulipotoka sisi inaitwa Salamanga. Kwa hiyo tukifika Salamanga pale tunaigawa Salamanga na Katembe. Kwa ile Katembe ndio sehemu ambayo hatari. Ambapo pale kuna wanyama wakali, yani kuna sehemu yani ile unapita yani kuna watu kibao shakufa.
Katembe hapo.
Katembe hiyo. Yani hiyo Katembe unaenda kutembea, Manguzi bana kujuguza. Yani mama Katembe Katembe, Manguzi unajiuguza pale. Sababu ukifika Manguzi ushaingia South Africa.
Fika Manguzi.
Kwa sasa Salamanga ile pale, nikasema jamani sikilizeni. Bora tutembee kutoka mpaka Salamanga ili Katembe tupate nini? Tupate gari kwa sababu kule sehemu nini? Sehemu ya hatari. Kwa mwisho pia kuna bwana poa. Kwa tukatembea, kutembea, tukatembea sasa kwa sehemu tuna kiu ya maji.
Salamanga.
Na Salamanga unajua ile. Kwa sasa pale tuna kiu ya maji. Kwa tunafanyaje? Kwa sasa maji sasa kwa sehemu hakuna nyumba. Sasa pale jamani inakuwaje? Mwisho pia tukakuta unajua mvua ikinyesha kuna mifereji, yani sio mfereji wa maji, yani magari yanapita matope yale barabarani yale yameacha maji yale.
Yaani ni ya.
Kwa hiyo ili tukaanza kunywa yale maji sasa. Kwa sababu tuna kiu, afu hatukumbuka jana yake hatukula. Wazangu walikamatwa. Walivyokamatwa wakachua mida imeenda. Mida pale kuja kuonana, mwisho tukatembea mpaka usiku saa 3 kwa msaada sehemu ya kulala. Sio sehemu ya kula, ya kulala. Unaona bwana?
Ishu kwanza mlale, mambo ya kula baadaye.
Kwa na hapo kula utakula wapi? Hebu sehemu ambayo mtu anaambia anakusaidia ni sehemu ambayo mwenyewe anakupa sehemu ya kula lakini hakuamini.
Ndio maana kwa kindana kwamba laleni nje, mlango wake kafunga mwenye kajibu. Unajua hapo msije mkanibia, je msafiri kafiri. Unajua kwa mwisho wa picha bi mkubwa anafanyaje? Anatuogopa sisi. Katoka nje, yani kale nyumba yako mweke mtu nje, lala huko nje yule. Lakini sote bwana, sio chakula sio nini, hapana. Kwa mwisho wa picha tukaona njaa, tukaja hatujakula. Na kesho yake asubuhi tukaanza safari kutembea miguu. Kwanza tukawa na kiu ya maji. Kwa bibi tukapana zamu ya kunywa ile maji katika barabara sasa, ambapo kama mvua imenyesha kuna matope fulani yamebaki katika maji yale, unajua ile. Tukaanza kuinama kama mbuzi vile. Moja moja anakunywa ile maji. Lakini kutokana na uwezo wa Mwenyezi Mungu, hadi sijui kama kuna wenzangu ambao walipata matatizo ya tumbo sijajua, lakini hakuna mtu ambaye kasema mimi naumwa tumbo naumwa nini. Mwenyezi Mungu ametulinda kwa uwezo wake mwenyewe, kwa uwezo wake mwenyewe. Tukanywa ile maji, tukawa tunatembea. Kutembea ikafa sehemu yani kama sema kama mafuta. Tunafika pale, siku na kitu gani sio imetupeleka pale. Mtu mmoja akatupa msaada. Lakini kutupa msaada pale mko kama mwendo wa nusu saa kufika ile gari inapoishia. Kufika pale akasema mimi naishia bajali jamaa hajatupa hajachukua hata hela.
Yaani mlipokunywa maji mkatembea kidogo mkakuta gari.
Tukatembea kidogo tukapata msaada wa gari. Kwa msaada wa gari jamaa akasema mnaenda wapi? Kama Yesu nenda South Afrika Kusini. Jamaa akasema sasa twende kwa pateni kwenye gari, pateni kwenye gari.
Ah, yani wale watu wa Msumbiji wa South Africa wanasema disuri.
Lisuli. Kwa pale wakatupa, wakasema pandeni kwenye gari. Tukapanda sisi katika gari. Kupanda katika gari kufika sehemu ambayo ndio mwisho ambao kati ya Katembe na Salamanga pale.
Hapo sasa.
Kwa pale ndio mwisho, hata ile karatasi yao ambayo ya kusafiria ile karatasi. Yaani in short, yani pale nakupo ndio kama mwisho pale.
Kwamba wewe unakomea hapa.
Yani pale unakomea pale. Sema kama unakwenda maana kule boda maana alama atakuuliza hivi na hivi, unajua. Kwa mwisho wa picha pale jamaa akasema mimi naishi hapa. Mwenye sasa kumbe wale baba safari ambao wale jamaa wawili wale walikuwa tamani tufike sehemu fulani kapande gari, kumbe wale kwa ongo. Wale hela walikuwa nayo, sasa mahesabu ya hela wao walipiga kule, kishafika wapande gari waondoke. Kwa pesa hela ile nini hatuna. Tukasema jamani, wakasema jamani sikilizeni. Sisi tupo sita. Na mbele tunapokwenda ni msitu ambao una wanyama wakali. Kwa ule msitu hatuwezi kutembea kundi kama hivi.
Hamwezi kutembea kundi.
Hatuwezi kutembea kundi. Na mida ishakwenda, kumbuka ujue hapo. Umeona bwana? Kwa cha msingi yani hapa tugane tena wawili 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 wawili. Ili hata kama baadhi wanapata matatizo, baadhi waweza wakatoa taarifa. Kwa inabidi tugawane sasa wawili wawili. Sasa wale jamaa ambao ndio baba safari ambao wanapajua wanajua njia, wakajifanya wao kama sisi watu kama vile chambo. Kwamba sisi tutangulie bwana, nyinyi tangulieni na nyinyi tangulieni, maana tunagana kwamba wawili wa kule mbele, wawili katikati, wawili nyuma kabisa.
Nyuma kabisa.
Kwa wale baba safari wale wakajifanya wawe nyuma kabisa.
Yaani wale
Kwamba wale ndio tunajua kila kitu, unajua ile. Kwa sasa Mungu alivyokuwa mkubwa sasa, kundi langu mimi, yani mimi sasa na mwenzangu tulikuwa kwa mwenzangu mkubwa, mimi mdogo. Ana alikuwa anagaa kama mkubwa mkubwa zaidi na mdogo wako. Yani mwende wawili wawili. Anakuwa na baba safari walikupo, kuna mmoja ipo naye na kuna mwingine ipo naye. Yani kuna yule mgeni na mwenyeji na unajua vitu kama vile. Kwa sasa tuka tunapotembea kwa jamaa wametuacha sisi kama hatua kadhaa hivi. Yaani kwa mfano mtu akuache kila anakuona wale, unajua wale.
yeah.
Sasa jamaa tumetembea, jamaa tuna sisi wale kule. Mungu sasa kuna gari imetoka nyuma ambayo imewapita wale jamaa wale.
Imewaacha.
Imewaacha kwa sisi, gari imesimama ile. Ile gari ya mzungu.
Yaani wale wenyeji gari liwapita.
Iliwapita sababu gari sio ilikuwa sio kubeba abiria. Gari tu, yani mtu gari yake ambayo ya kawaida, unajua ile. Yule jamaa akasimama. Kusimama akamuuliza mwenzangu, sababu tulikuwa wawili, akasema nikamwambia mimi mnakwenda wapi? Mimi lugha nikawa sijui sema kweli. Mwenzangu yule akanaibia akasema tu Afrika Kusini. Au sasa wewe yule mzungu akasema pandeni.
Maneno. Ai.
Mwenzangu akasema bwana tupande kwenye gari. Tukae kwa nyuma, ndiko kwenye pick up. Sasa tukakaa nyuma, tukatembea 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 tukatembea.
Wale jamaa amewaacha.
Wa jamaa tumewaacha.
Kwenye ule msitu ule
Sasa kule msitu, lakini jamaa wale wanatembea mdogo mdogo. Kwa hiyo tunavyotembea sasa kufika mbele, gari tembea katika msitu na wanyama ambao wakali. Ambia rafiki yangu, ina maana sisi tupite huku. Ambia hii ndio njia yenyewe. Kwa maelekezo ya jamaa ndio njia yenyewe. Kwa hiyo mara wanyama tufanyaje? Tumekutana nao. Sasa mimi nipo na mawazo. Sasa wale ndugu zangu, wale ndugu zetu itakuwaje kama na wanyama kama watapita hapa?
na wanyama hawa.
Na akasema bwana huwezi kujua ya Mungu nini ya Mungu mengi. Kwanza akapata msaada kama alipopata si. Kwa sababu jamaa sio vinga kwenye gari, jamaa akapiga makelele ili wasimame, wale jamaa yeye wapate msaada. Jamaa yule mzungu afanya akaogopa hajasimama. Kumbe sasa njia ya kupitisha yule mzungu ikawa kidogo kama kanazunguka zunguka, sababu kuna sehemu alipitia kama kule, kama vile alikuwa anasema na ana mashamba yake, unajua kama anasema talii. Kwa kuna sehemu alipitia yule.
Baada ya kupitia ile sehemu ikafa kipindi sasa kama vile sisi tukachelewa. Ani mpaka kufika ile sehemu ya boda, sehemu ambayo ya kuruka nyenge. Ani kama tumekachelewa. Kwa kafa kipindi yule mzungu alipokwenda kutushusha sisi sasa. Aniwe kana kushusha akatuuliza nyinyi na pasipoti. Kama si pasipoti hatuna kipindi kuingia na visa. Pasipoti sisi hatuna. Kwa hiyo mzungu atuacha kama hapa nyenge za kuruka zipo kama ukitembea kama mwendo wa dakika 10 tu. Unaona zile nyenge kinyenge unakuwa kwamba unazo nyenge zile unajua ile. Kwa hiyo waliotuacha akatembea nyinyi ndio zile kwenda nyenge za kuruka.
Kwenda Sauzi.
Kwenda Sauzi. Kwa mwisho wa sasa tukanatembea sasa katika kipoli, lakini kipoli sio mipoli mkubwa sasa. Ile poli ambayo ukitembea ile poli la tambalale mtu anakuona. Afu jamaa alipenda kutuacha yule mzungu na sema mambo ya boda ambao watu wanapita kiwalali ni sio mbali, ambao watu wa boda wanatuona. Na pale kumbuka kuna nini? Kuna walinzi maalum, kuna wanajeshi wanalinda. Yaani kwa sababu hizo sehemu watu wasifanye wasiruke, unajua ile. Kwa wanajeshi wakatuona bwana.
Wale wanajeshi wakawaona.
Wameshaambua upande wa Mozambiki.
Wanaotembea tembea ni wakina nani?
Wale kina nani? Kwa sasa wafanyaje? Wakatusimamisha tusimame.
Wajeda wao.
Wewe wanajeshi. Kwa kusimamisha tusimame. Rafiki yangu akasema wale bwana wanajeshi. Tafanyaje? Nikamwambia basi tukimbie. Kumbuka sisi tuna njaa siku mbili. Hatukula. Kwa hiyo wanajeshi wale walivyokuja sasa ili watusimamishe, sisi kafanya tukakimbia. Wale wanajeshi wakapiga bunduki juu. Wale kama sisi tusimama, akapiga ile bunduki ya kwanza, simameni. Bwana sisi wale lakini wanaongea Kimozambiki, lakini wanatuambia tusimame. Sisi hatujasimama. Mwenzangu yeye anambia mwanangu dogo, mimi nishachoka, na ananiambia tunakimbia. Ama mimi nishachoka, mimi nasimama.
Sababu hapo mna njaa siku mbili na bado mnakimbia.
Tuna njaa siku mbili. Yaani tunakimbia afu tuna kiu ya maji.
Ya maji.
Sawa bwana, kwamba mimi nafanyaje? Mimi nasimama, ngaba blaza mimi sisimami. Kwa kama simama wewe, simama wewe. Unajua yule jamaa yule ali mwanangu ananiambia dogo, ni ananiambia kwa mapi. Unajua bwana dogo mimi nasimama.
Mimi nimeelemewa.
Mimi nasimama sababu jamaa tukimbiza kwa bunduki tunapigwa. Mimi yule jamaa yule ikafa kipindi, yani Mungu tu, wale yule mwanajeshi alikuwa mmoja. Anapiga bunduki kwa kama na sisi ikafa kipindi yule mimi akanikamata katika shati yangu, mimi nivaa jaketi. Ile jaketi nilikuwa sijalifunga. Mimi sikile nani ile jaketi kama vile ikawa inapepea.
Ninapepea.
Kwa yule mwanajeshi alipofika pale, yule akanikamata katika jaketi. Na jaketi mimi jaketi nilifanya nikalivua.
Ukamwachia.
Nikamwachia. Kwa hiyo yule mwanajeshi kabaki na jaketi, mimi nikaondoka. Kuondoka yule mwanajeshi kilichomfanya mimi asinikimbize tena vipi? Yule mwenzangu akasimama kabisa, akamsubiria mwanajeshi.
Yule mwamba akasalenda.
Akasalenda. Mimi kwa jamaa nampita hivi namuona, kisi na jinsi nitafanyaje? Nampita hivi ama dogo unaniacha. Sasa kama ndio nifanyaje tu kama yote. Jamaa analalamika, unajua anaongea kiuzuni, wewe unaniacha. Kama tutafanyaje ndugu yangu? Jamaa ndio hivyo unavyoona, wanajeshi wapo nyuma yule, huku mnapiga bunduki, anapiga bunduki.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.